Wewe angalia sasa hivi si msimu wa haji waja, kuna watu watakwenda haji na wasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam litakhudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi matendo yenu ya haji, niangalieni mimi nimefanya vipi. Mtu apelekwa Arafa asomeshwa burda. Hebu nkuulize wewe, nkuulize kwa akili yako tu, akili yako timamu, Mtume asoma burda? Aliyekwambia wewe chukua haji kutoka kwangu mimi, dhikiri yafanywa pale Arafa, dhikiri. Wala sio kutoka Senegal, sio kutoka wapi hizi West Africa, nchi za West Africa hizi. Jamaa gum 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 hapa ndani ya Arafa watu waomba dua yanketi gum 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 gum. Amfanya hivi Mtume sana, wala dhalin umo. Wewe katika dhalin, kwa sababu ushamsikia Mtume wako sallallahu alaihi wasallam akwambia chukua kutoka kwangu, sawa sawa unafanya nini? Usome aliifanya vipi haji Mtume sallama, na mimi nifanye kama yeye. Na mtu akwambia la, wewe wajua fanya hivi, haina neno, mwambie haina neno, bakia nao mwenyewe, mimi sibahatishi, nimetoa dola 6,000 na za matumizi mbili, dola 8,000 zangu ziende barubaru hivi. Ye khurafi ye, hebu tupe nafasi, usiniletee mchezo. Kama vile leo mtu akija kikukoni kazini huwezi kukubali, basi usikubali zaidi akija kukukoni kwenye dini yako. Asije mtu mjinga mjinga standard 3 drop out ndio atakupeleka wewe mtu umemaliza mpaka university una degree kubwa, kisha akakufanya akili yako ndogo. Muulize hiki untoa wapi na hiki umetoa wapi na hiki umetoa wapi. Amfanya hivyo Mtume sana? Wajua hakufanya, lakini wajua, bakia na lakini yako mwenyewe. Mimi sitaki mchezo, ni jambo mara moja kwa umri. Pengine mtu amefanya savings ya life yake kwenda haji, kisha enda ibada ya haji enda kubahatisha, yuwa katika wala dhalin umo. Usipoisoma ibada yako ukaenda kule ukapelekwa pelekwa kama kondoo, watu enda kulia wewe enda, watu enda kushoto wewe huulizi msawa masisawa, wewe wapelekwa tu, ni hivyo ni hivyo ni hivyo, wewe enda tu. Basi ujue waingia hapa